Habari za saizi mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, karibu sana katika Jioni ya Habari, ambapo kubwa zaidi kuhusiana na serikali kuwataka wananchi wanaomiliki silaha kinyume na sheria kuzisalimisha katika sehemu husika. Naitwa Hussein Musamhasa ambaye nitakuletea habari hizi, nasema karibu. Waziri wa mambo ya ndani Dr. Emmanuel Nchimbi amewataka wananchi wanaomiliki silaha kinyume na sheria kuzisalimisha katika sehemu mbalimbali husika ikiwemo vituo vya polisi kuanzia Desemba 5 mwaka huu hadi Januari 4 mwakani. Dr. Nchimbi amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na waandishi wa habari. Amesema kuwa mtu yeyote atakayechukua hatua ya kusalimisha silaha kwa hiari yake hataweza kuchukuliwa hatua yoyote juu ya usalimishwaji wa silaha hizo. Aidha, ameongeza kuwa mnamo muda wa kusalimisha silaha hizo kuisha, operation kali itafanyika nchi nzima na atakayebainika na miliki silaha bila kibali chochote hatua kali itachukuliwa dhidi yake. Kwa taarifa zaidi hapa Dr. Nchimbi akizungumza.
Kati ya mwezi Januari na mwezi Septemba mwaka huu, matukio ya ujambazi wa kutumia silaha yaliyoripotiwa ni 876. Vifo vya raia vilivyotokana na matukio ya ujambazi ni 138 na polisi waliouawa kutokana na matukio ya majambazi ni 6. Mali za raia zilizoporwa zina zaidi ya thamani ya bilioni 4.5. Lakini vile vile silaha ambazo ziliporwa kutoka kwa wamiliki wake halali au kuibiwa zilikuwa silaha 62. Katika kipindi hicho jeshi la polisi limeweza kuzikamata silaha 304. Kwa hiyo jambo lote hili kwa ujumla wake linatuonyesha kwamba tunalo tatizo la kuzagaa kwa silaha zinazomilikiwa kinyume cha sheria ambazo ndizo sasa zinazotumiwa katika matukio ya ujambazi na uporaji na mauaji kwa raia. Sasa kutokana na kuongezeka kwa jambo hili, tulifikiria tuanze mara moja msako mkali wa kuzitafuta silaha ambazo zinamilikiwa kinyume cha sheria. Lakini baada ya kushauriana vizuri na jeshi la polisi, tumekubaliana kwamba ni vizuri tukaanza na utaratibu wa watu kurejesha silaha kwa hiari, na tumetoa mwezi mmoja kwa maana ya siku 30 ambayo tunaanza tarehe 5 Disemba mpaka tarehe 4 Januari 2013, kwamba mtu yeyote anayemiliki silaha kinyume cha sheria akiikabidhi mwenyewe hatachukuliwa hatua yoyote ya kisheria. Lakini itakapofika tarehe 5 Januari tutaanza msako mkali wa nchi nzima. Tutatumia nguvu kubwa kuhakikisha kwamba tunazisaka na kuzikamata silaha ambazo zinamilikiwa kinyume cha sheria. Sasa wale watakaoamua kurejesha kwa hiari katika kipindi hiki cha siku 30, ambao nasisitiza kwamba hawatachukuliwa hatua za kisheria, watatakiwa kuzirejesha kwenye vituo vya polisi, wenye viti wa vitongoji na vijiji, watendaji wa kata, taasisi za kidini, wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Baada ya siku 30 hizi kuisha, tarehe 5 Januari tutaanza msako mkali nchi nzima.
Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kimetoa mafunzo ya siku moja kwa wataalamu wa vyuo vikuu huria kutoka mikoa mbalimbali ili kuweza kuondokana na mfumo wa elimu wa analojia kwenda digitali. Hayo yamesema jijini Dar es Salaam na makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Tolly Mbwete wakati akifungua mafunzo Open Education Resources. Profesa Mbwete amesema kuwa wanataka kuondokana na mfumo wa kizamani wa kutumia machapisho wakati tunaelekea katika mfumo mpya wa digitali. Aidha, Profesa Mbwete ameongeza kuwa mfumo huu utasaidia wataalamu hao kwenda kuwafundisha walimu pamoja na wanafunzi. Kwa taarifa zaidi, hapa Profesa Mbwete akizungumza.
Resources. Na kwa kweli huko mbele ya safari tunakoenda, nadhani wote mambo ya kuwa na zile notes za walimu zinazoandikwa za kuficha ficha yatakwisha, kwa sababu ukificha wenzako hataweza kupata muda wa kusahihisha haya maelezo yako. Kwa hiyo yatakuwa mtu ushiriki kwenye kuandika haya machapisho haya yanayojumuisha pamoja na kuweka kwenye mtandao, ili kama yana makosa wenzako na wanafunzi wengine waweze kutoa makosa. Lakini mambo ya zamani ya kuficha ficha hizo notes tunasema ni za kwako mpaka zinakuwa na rangi ya yellow huko mbele ya safari, haya ni mambo ya kale. Kwa hiyo wenzetu watasaidia kuambia wenzetu kwamba mambo ya kuandika notes hizo na kuzificha si mambo ya kisasa. Siku hizi ni ushirikiano, na kadiri unaozidi kuzitoa notes zako kwa watu wengine kuziona, itakusaidia wewe kuboresha hizo haya maelezo unayokuwa nayo. Kwa wanafunzi wako watafaidika zaidi na masahihisho ambao walimu wenzako wengine wa nchi zingine au hapa nchini au wanafunzi wataweza kuyatoa Kwa sababu wanakuwa na uhuru wa kuweza kusema hapa umeandika hivi lakini singewezekana ikawa hivi. Kwa hiyo ina maana mwaka kesho anayehusika kuandika mara ya kwanza anaboresha zaidi ile sehemu ili ieleweke vizuri zaidi.
Labda semina imeshirikisha kina nani?
Imeshirikisha wengi ni wanataaluma kutoka Chuo Kikuu Huria hapa na mikoani, lakini vivyo tuna wafanyakazi mafundi wachache, kwa sababu ili mwanataaluma aweze kutoa elimu yake vizuri anategemea kutumia utaalamu wa mafundi. Kama uliona pale Regina yule anayehusika na ile e-learning, yeye sio mwalimu, lakini kwa Kiingereza wanaita instructional technology designer. Kwa hiyo wao ni kama vile wanawasaidia, ni wasaidizi wakuu wa wale wanataaluma kwenye kuwaelekeza namna ya kuboresha uwekaji wa hayo machapisho yao kwenye mitandao. Ila vyuo vyetu vyote, iwe vya elimu ya masafa au vile vya bweni, huko mbele ya safari watakuwa na uwezo tu wa kuwapatia wanafunzi haya maelezo mbalimbali yaliyo katika mfumo wa dijitali, ili mwanafunzi aamue kama kweli anataka achapishe au basi ndio anunue labda kompyuta ili msaidie kwenye kuona. Kwa hilo inahitaji mabadiliko ya mwelekeo ya walimu kwanza, wanataaluma, lakini vivyo na wanafunzi nao wakubali. Wakati mwingine baadhi ya wanafunzi wanakuwa wabishi wabishi kidogo kuona kama vile pengine sio muda mwafaka, lakini ukweli ni kwamba kama wenzetu wengine watasoma hapa alafu baadaye watakwenda kusoma nchi za nje, wasipokubali kutumia haya masuala yaliyo katika mfumo wa dijitali, wakienda kusoma huko shahada za juu huko nchi za nje watapata shida kweli, sababu kule hakuna mambo ya kuchapisha kwa makaratasi siku hizi. Wanakupa tu aidha USB au CD au vimo kwenye website ya chuo. Kazi ya kusoma ni ya kwako. Kwa hiyo ni vizuri baadhi ya wanafunzi wakubali kwamba siku zimebadilika. Kwa hiyo taasisi kama ya kwetu inavyowaeleza kama inabidi tuhame kutoka kutumia machapisho yaliyochapwa na kutumia machapisho ya dijitali, ni vizuri wakubali kama tunaenda na wakati. Lakini kama wanavyosema, huwezi kutupa kabisa vitabu, hata iweje. Vitabu inakuwa kwenye maktaba viweko. Wale ambao wanashindwa kabisa kuwa na njia fulani wanakuwa na nafasi chache za kuweza kuviangalia.
Wananchi wametakiwa kujitokeza kwa wingi kwenye mkongamano inalolenga kujadili mustakabali wa taifa itakalofanyika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ifikapo Desemba 9 mwaka huu. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa jumuiya ya wataalamu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDASA, Dr. Francis Michael, wakati akizungumza na waandishi wa habari juu ya kongamano hilo. Dr. Michael amesema kongamano hilo litahusisha wadau kutoka taasisi mbalimbali na miongoni mwa mada zitakazojadiliwa ni pamoja na amani, elimu na rasilimali za nchi. Kongamano hilo litafanyika kuanzia saa 8 mchana hadi saa 12 jioni katika ukumbi ya Nkrumah, ambapo waandishi wa habari wametakiwa kuibua mawazo yenye tija kwa taifa. Kwa taarifa zaidi, huyu hapa Dr. Michael akizungumza.
UDASA tumeamua kuandaa kongamano siku ya tarehe 9 Disemba kwa ajili ya kujadili mustakabali wa taifa letu. Mada kuu ya kongamano hilo ni uhuru wetu na mustakabali wa taifa kwa miaka 50 ijayo. Katika kongamano hilo tunalenga kuwa na mada ndogo tatu ambazo washiriki watazijadili kwa kina, na mada hizo ni kama zifuatazo. Mada ya kwanza itakuwa inalenga kujadili amani na utulivu wa taifa letu kwa miaka 50 ijayo. Mada ya pili italenga kujadili elimu yetu na maendeleo ya taifa kwa miaka 50 ijayo. Na mada ya tatu italenga kujadili rasilimali zetu na maendeleo ya taifa na maendeleo ya kiuchumi ya taifa. Tunawaalika Watanzania kwenye kongamano hilo kwa kufika ukumbini, ukumbi wa Nkrumah. Wito wetu kwenu waandishi wa habari na vyombo vya habari ni kutumia kongamano hilo kuibua mawazo yenye tija kwa taifa. Tunaomba muwe wadau wakuu wakubwa wa kuendeleza mijadala hii ili hatimaye sisi kama taifa tupate mfano utakaoweza kulikomboa taifa letu na umaskini, ujinga, utegemezi, maradhi na ukuaji wa matabaka ya kiuchumi miongoni mwa Watanzania. Waandishi, mwatumie wachangiaji wetu tutakaokuwa nao siku hiyo, ambao kwa bahati mbaya, nasema bahati mbaya kwa sababu hatutakuwa na muda mrefu, muda mwingi wa kuwapa kuongea. Watapewa muda mfupi kuongea, lakini wanayo, tunajua hazina kubwa ya mawazo. Watumieni hao kuendeleza mijadala kama hiyo kwenye television zenu, redio zenu na kwenye magazeti, ili jamii pana ya Kitanzania iweze kunufaika na mawazo hayo.
Na huo ndio mwisho wa Jioni Habari kutoka TV Sibuka. Naitwa Hussein Musa Mahasa ambaye nimekuletea taarifa hizi, nasema kwa heri.